Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina binicmati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi alanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu tena katika kipindi chetu ambacho kinahusiana na mambo ya ndoa. Leo katika mambo ya ndoa tutazungumzia swala la mume kwamba ni neema. Mume ni neema. Kwa hiyo neema hii mtu anatakiwa mwanamke aitunze hii neema. Mtu anapopewa neema anatakiwa aitunze, na kuitunza ile neema ndio kushukuru kwenyewe. Kitunze kidumu, ndugu yangu. Mume wako ni neema, mtunze. Wapo wangapi kama wewe au wazuri zaidi yako wewe, wacha Mungu zaidi yako wewe, lakini neema ya mume hawajaipata. Neema hii amekupa wewe. Lakini cha kushangaza, na ni kawaida ya mwanadamu, anapopata neema, akiwa na neema haioni neema ile mpaka imtoke. Naam, atasema maneno mengi, mume gani bwana, ukiniacha leo kesho naolewa. Subutu, muongo, uolewe na nani? Mume ni neema. Kuna watu wanaitwa alanusa, yani mwanamke ambaye amekaa muda mrefu hajaolewa. Watu wanapata matatizo kwa sababu hajaolewa, anakula anashiba, kuna vitu vyatakiwa vitoke, atakwenda vitoa wapi? Mtu anataka aitwe mama kama wenzake wanavyoitwa mama, lakini mtoto atampata wapi? Atakuzuka tu hivi hivi. Na kama atapata mtoto bila ya mume, tutashangaa na tutamuuliza na pia tutamchukia, maana tutasema huyu ni mzinzi, huyu ni mzinifu huyu. Kwa hiyo akaa amuomba Mwenyezi Mungu amletee. Wewe ushaletewa, wapewa kila unachotaka, waagiza tu, mume wangu niletee soda, mume wangu niletee kadha. Lakini mwenzako akilala kitandani anafikiria kodi ya nyumba ataipata wapi, anafikiria mimi ndio nazeeka hivi, mtoto akuja nisaidia mimi nitampata wapi? Ni nani? Mtu ni mwanawe baba, eh? Mtu ni mwanawe, mtu chake. Leo dunia ilivyoharibika, mtu hata huyo mwanao pia yawa matatizo. Je, mwanao mwenzio? Wewe Mungu amekupa neema, umepata mume na watoto ukapata, umekaa nyumbani, waletewa nyumbani, bado neema hii huishukuru, unataka kuikufuru. Wewe mwanamke unataka nini? Mume ni neema, mume ni neema, lakini huioni mpaka ikutoke. Na ukitaka kujua mume ni neema, waulize marafiki zako ambao hawana waume, tabu wanayoipata. Mtu anafikiria kuhusiana na masuala ya mume mpaka wengine wanapata BP. Hii anafanya mambo ya ajabu, lakini wewe alhamdulillah. Kwa hiyo neema jamani, huwa inatunzwa na inashukuriwa. Unamshukuru yule ambaye amekupa neema kwa kufanya matendo mazuri. Matendo mazuri ya kuishukuru neema ya mume ni kufanyaje? Ni kumtii mume na kumsikiliza mume na kumfanyia mambo mazuri mume. Hivi ndivyo inavyotakiwa, mambo mazuri tena qaulan wa fi'lan, kwa maneno na vitendo. Na katika mambo mazuri ambayo unatakiwa umfanyie mume wako ni yapi? Mheshimu mume wako. Kwanza kabisa muheshimu mume wako, ujue kwamba huyu ni mume wangu, atakiwa aheshimiwe. Alafu pia katika mambo mazuri ambayo itakuwa umeishukuru neema kwa kuyafanya hayo, na pia utapata ule utamu wa ndoa, maana mume utamkamata kwa kumfanyia mambo hayo. Jambo la kumpokea mume. Mpokee mume wako anapotoka wapi? Anapotoka kazini au anapotoka safarini. Mpokee mumeo. Naam, pokee mumeo anapotoka safari, na hasa ni ambalo linatakarari, linajirudia mara kwa mara, ni kumpokea mumeo anapotoka kazini. Leo hii inashangaza wanawake ambao twaambiwa wamefundwa wakapewa na makungwi, lakini ndo watu wa kwanza kutokuyafanya mambo haya. Na ukimuona mke alifanya jambo kama hili kukupokea nini, mara nyingi anafanya ana kitu ataka kwako, ataka laptop, ataka simu ya juu juu, ataka viatu vya juu juu, ataka simu ya ghali, ndo amuone afanya. Lakini sio kama afanya kwamba namfanyia mume wangu, mimi natakiwa nimfanyie hivi mume wangu, nimuenzi mume wangu, nimpe raha mume wangu, nimpe tamu ya ndoa mume wangu. Mume anatoka kazini, mwanamke amekaa anaangalia tamthilia, mume anagonga ngo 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 ngo. Mwanamke anamwambia, we Jamila, kamfungulie babako mlango. Anayetakiwa kumfungulia mlango mume ni Jamila au ni wewe mama Jamila? Ni wewe mama Jamila. Mpokee mumeo alichokuwa nacho mkononi, kama ni pakacha ya maembe, kama ni kikapu cha kunde, kama ni kalamu, kama ni daftari. Unampokea tena na uso wenye tabasamu. Mpokee mumeo na uso ambao una tabasamu, uso ambao una bashasha, na yeye naye anaingia na uso wenye bashasha, wenye tabasamu. Kwa hiyo mnakutana pale, mambo yanakuwa ni mazuri. Unampokea mume wako na uso wenye tabasamu. Pale mlangoni kuna mengi ya kuyafanya wewe na mumeo. Utambusu mumeo, yeye naye atakubusu mumeo. Naam. Kwa hiyo unapata upendo pale pale mlangoni, na yeye pia unampa furaha kwamba mke wangu kaja kunipokea, ananithamini. Unamuingiza ndani. Ukimuingiza ndani, kabla ya kukaa wewe kwanza mngoje akae yeye mumeo. Lakini wake wale wakishafungua mlango, bwi nini, akishaingia ndani, basi wewe ndio wa kwanza kukaa. Wewe si muda wote uko ndani hapo umekaa, mumeo atoka kwenye kizaazaa huko. Kwa hiyo wamkaribisha akaa, wamfuta jasho, shati lile wamvua, wampa juisi arudishe nguvu ambazo alizipoteza alipokuwa nje, na unamuombea dua, Allahu yusallimk, Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo, Mwenyezi Mungu, yani ajisikie kwamba alipokuwa kazini ni tofauti na alivyo nyumbani. Yani nyumbani ajue kwamba sasa niko nyumbani kwangu, na akiwa kazini ajue huko ni kazini. Lakini leo wanawake walivyo, mke akiingia ndani hajui yeye yuko kazini wala yuko kwake, yote hayo ni sawa tu, haitakiwi namna hii. Ndio maana waume wengine akiteleza kidogo tu huko nje huko, akishashikwa na shangingi kwisha, utahangaika mwanamke mpaka, kwa sababu afutwa jasho wala hana jasho huko kwa shangingi, apewa pole wala hajaumia, shangingi linakuwa laini kama bamia. Lakini mke wa mtu anakuwa ni mkali, akiguswa na mumewe pia hivi amemtolea macho kama anataka kumtemea mate. Kwa hiyo mpokee mumeo. Kupokewa raha, sio karaha, kupokewa ni raha. Angalia watu wanaposafiri au wewe unaposafiri, wenzako wakati wa kurudi, wenzako wamekuja watu wanawapokea, au amekuja mtu kumpokea, lakini wewe hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kukupokea. Wajisikiaje? Anayepata raha ni yule anayepokewa au ni yule ambaye hapokewi? Anayepata raha ni yule anayepokewa. Kupokewa raha, mpokee mumeo anaporudi kazini, kilicho mkononi umpokee, kama ni kalamu, kama ni nini, umvue shati, umfute jasho, umwekee chakula hapo. Naam. Alafu nyingine, kumtoa mume, taudio, kumtoa mume ni jambo ambalo linatakikana kwa mwanamke amtoe mume wake anapoenda kazini. Mtoe mume wako, umsindikize mpaka apande gari. Kama huwezi, basi mtoe mpaka mlangoni. Mtoe Mpaka mlangoni. Ukishafika mlangoni pale, kama ni kumshumu utamshumu, utamwombea dua, msindikize. Kwa sababu gani? Leo yule unaweza ukamtoa akaenda zake kwa miguu yake, lakini akarudi akawa amebebwa. Hata kauli ya mwisho kuipata. Maana kuna wanawake mume enda kazini, yeye ametoka aagwa akiwa kitandani, ambaye na mume wake, haya mke wangu baki salama, amejinyosha pale, si ukirudi tutaonana mume wangu. Ho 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 ho. Mumeo aondoka baada ya kumwaga, wewe umelala ndio ajinyosha tena, tutaona. Mke wa vipi wewe? Mtoe mumeo. Angalia Wachina. Wachina ni watu wala wana dini ya Kiislamu. Wajapani hao. Wajapani wale, mtu mwanamke wa Kijapani amtoa mumewe, tena sio yeye peke yake, awachukua na watoto wake. Wanamtoa mume, wanaenda naye mpaka anapanda gari. Anapanda gari basi chen chen wang buha dong dong nini hao, mume enda zake na yeye nani anarudi huko. Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu, kwa nini walala mpaka mumeo aondoka ndio ajinyosha mwagana wakati wa kitanda, wakati wewe inavyotakiwa uwe ni wa kwanza kuamka na ni wa mwisho kulala? Habari ndio hiyo, uwe ni wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Yaani wewe waamka mbele kuliko mumeo, na mumeo atakiwa achelewe kuamka, maana ili umwandalie wewe vitu, mwandalie vitu ambavyo vitamfanya yeye akitoka asiwe amesahau kitu chengine nyumbani. Wewe unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo mtoe mume wako, umwombee na dua, mume wangu nenda salama urudi salama, na usiache kumwambia maneno yafuatayo. Usiache kumwambia maneno yafuatayo kwamba mume wangu unakwenda kufanya kazi, sisi na wanao hapa twataka utuletee riziki ya halali, usituletee riziki ya haramu. Kwa sababu gani? Sisi tunaweza kuvumilia njaa, lakini kuvumilia moto hatuwezi. Kwa hiyo tuletee riziki ya halali, usituletee riziki ya haramu. Kuvumilia njaa tunaweza tukakaa mpaka jioni, mpaka kesho, tukalala njaa, asubuhi Mungu akaleta riziki tukala, lakini moto hatuwezi kuvumilia hata sekunde moja, hatuwezi. Sasa ikiwa wewe umelala hukuamka ukamsindikiza mumeo, maneno hayo utamwambia saa ngapi? Utamwambia saa ngapi maneno hayo? Huna muda wa kumwambia. Kwa hiyo amka mapema, umuamshe mumeo, umwandalie vitu vya kwenda.